Karibu tena kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu, wapenzi watazamaji. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media studioni. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Niko pelenu sikio tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Mtazamaji, tangia zamani, enzi zile za kale, one way of passing information from one person to another ni through songs. Kupitia kwa nyimbo unaweza ukapitisha ujumbe kuelekea kwa watu wengi. Na hapa nchini, haswa kipindi cha kampeni, huwa unapata kwamba wasanii wanatafutwa ili wakompose wimbo, kwa sababu wimbo ule unaweza ukaaddress mamilioni ya watu. Na sasa hivi mtazamaji wangu, wale watu ambao walikuwa wanampigia Bwana William Samoei Arap Ruto kampeni, wale watu ambao walikuwa wamempigia kura kama chaguo lao bora katika uchaguzi uliopita, wameweza kujitokeza na kuwa miongoni mwa wale ambao wamesema kwamba wamechokeshwa na jinsi ambavyo Rais William Samoei Arap Ruto anaongoza taifa la Kenya. Ni kutokana na kwamba high taxation zimeweza kujaa hapa nchini. Ni kutokana na kwamba wanafunzi wanafukuzwa, mtazamaji wangu, kutoka shuleni. Na nielewe mtazamaji wangu. So ndugu zetu KALENJINS wameweza kutunga wimbo wa mapinduzi katika taifa la Kenya. Na nimekuwa nikikuambia kwamba mtazamaji wangu, Raila Amolo Odinga remains to be the best choice of Kenya, ambaye ataweza kuleta maendeleo katika taifa letu la Kenya. Lakini kutokana na kwamba ukabila umeweza kukithiri katika taifa letu, unakuta kwamba wale viongozi ambao ni wazuri wanawekwa kando, alafu viongozi ambao wanatumia uongo, wanatumia maneno matamu, wao ndio wanaingizwa kwenye mamlaka, na matunda yake baadaye ni manyanyaso katika taifa letu la Kenya. Tukiendelea hivi hivi, mtazamaji wangu, ifikapo 2027 utapata kwamba William Samoei Arap Ruto amebaki yeye peke yake. Hata Rigathi Gachagua huenda akamtoroka. Na hichi kitu nimekuwa nikikiona Caleb Amisi, mbunge wa Saboti, akisema kwamba huenda Bwana Ruto ifikapo 2027 akakuta kwamba anazungumza na Rigathi Gachagua, Kimani Ichung'wah na Ndindi Nyoro peke yake, kwa sababu sasa hivi ground imeanza kubadilika. Nazungumzia nini mtazamaji wangu? Kuna wimbo ambao umeweza kuundwa kutoka kwa ndugu zetu KALENJINS, wimbo ambao wanazungumzia Bwana William Samoei Ruto, wanazungumzia characters za Bwana William Samoei Ruto, wanazungumzia yale mambo ambayo aliweza kuahidi wa Kenya kipindi cha kampeni. Lakini sasa hivi bwana huyo ameweza kugeuka na hajaweza kutimiza yale ambayo aliweza kuambia Wakenya kipindi cha kampeni, na badala yake amekuwa mkora. Ukiona watu wako wa nyumbani wameanza kukukataa, bila shaka jua umeanza kuwachukiza ama umeanza kuwachosha. Ukitaka mtazamaji wangu kukua maarufu ama ukitaka kukua kiongozi, anzia kutoka nyumbani. Nyumbani wakikukubali, bila shaka enda kuenda kule nje, alafu weza kuomba kura kule nje. Sasa imagine hapa nyumbani kwake wamemkataa, alafu you expect kule nje waweze kumkubali. Sikiliza huu wimbo kwa kiduchu, alafu nikuelezee maana yake, kisha nikuelezee sababu ambayo imeweza kuwafanya ndugu zetu KALENJINS kuweza kujitokeza na kuzungumza haya kwenye huu wimbo.
Mi makorayat ng'echeret nemayoiwech kiy. Mi makorayat ng'echeret nemayoiwech kiy. Kimache walet nyo ne walet kwa makorayat. Kimache walet nyo ne walet kwa makorayat. Mi makorayat ng'echeret nemayoiwech kiy. Mi makorayat ng'echeret nemayoiwech kiy. Kimache walet nyo ne walet kwa makorayat. Kimache walet nyo ne walet kwa makorayat.
Umeweza kusikia mtazamaji wangu huo wimbo. Unajua kuna wale ambao si watu wa lugha hii ambao wananiuliza Mr. Eagle 8, hichi ni kitu gani sasa unatuchezea? Wengine wetu hatuelewi. Hapana. Lakini I think umeweza kusikia magora, magora, magora ya, yani mkora. In short, huu wimbo mtazamaji wangu nimeweza kumtafuta ndugu yangu ambaye anaitwa Bwana Edward Rotich, ameweza kunitafsiria unamaanisha nini. Huu wimbo unasema kwamba kuna mkora ako kwa kiti na hakuna maendeleo ambayo ameweza kuyafanya. Inafaa tuweze kufanya changes, mkora aweze kwenda nyumbani. Kuna mkora ako kwa kiti na hakuna maendeleo ambayo ameweza kuyafanya, na inafaa tufanye mabadiliko, changes, huyu mkora aende nyumbani. Mimi mkora ati huyu mkora aende nyumbani. Imefika mpaka penye ndugu zetu wana address Bwana William Ruto kupitia kwa wimbo, na nilikuambia kwamba one way of spreading information to men people is through songs. Huu wimbo umekuwa ukisambazwa kwenye mitandao ya kijamii kwa mwendo wa kasi, mtazamaji wangu. Anyway, kabla tujaweza kuangalia sababu ambayo imeweza kusababisha hawa ndugu zetu sasa hivi kuweza kuchoshwa na utawala huu wa William Samoei Arap Ruto, mtu ambaye walikuwa wanaita kwamba ni serikali nenyo. Tafadhali kama wewe ni mgeni hapa, chukua sekunde yako 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili tuweze kusonga mbele kwa upamoja. Vile vile kabla sijaweza kusonga mbele, niruhusu nimshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Bwana James Omosa all the way from Marekani, ambaye ameweza kutusukumia kahawa kuja hapa studioni. Bwana James, uweze kubarikiwa kwa kahawa yako ambayo umeweza kutununulia. Karibu na tuweze kusonga mbele. Kuna mkora Ikulu anafaa kuondolewa. Tunafaa kufanya mabadiliko. Yaani sasa hivi ndugu zetu Kalenjins wameweza kuamua kwamba mapinduzi yanahitajika katika taifa la Kenya. Unajua tumekuwa tukimuona aliyekuwa mbunge wa Nandi Hills Bwana Alfred Keter akimwanika Bwana Ruto ni mkora, akimwanika Bwana Ruto ni mkora, wengine hawaamini. Lakini sasa kupitia kwa huu wimbo, halaiki ya Wakenya, maelfu ya Wakenya wameweza kuamini. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya ndugu zetu kuweza kutunga wimbo huu ni ukora ambao Bwana Ruto ako nao. And that's why umeweza kusikia mi magorat, mi magorat, yani kuna mkora ambaye ako kwa kiti. Ukora wake amekuwa akiwaambia kwamba ataunda kazi, atawatengea ajira, atawaambia atawapeleka watoto Marekani waweze kufanya kazi. And in fact kuna ukora ambao umekuwa ukisambazwa kwenye mitandao ya kijamii, mtazamaji wangu, ambapo Bwana Ruto alikuwa upande wa Nandi, I think, kipindi ambapo alikuwa upande wa Nandi akaweza kuambia wananchi wa Nandi kwamba mtakuwa mnafinya kompyuta alafu ile kompyuta inatoa pesa. Kwa sababu sasa Wakenya wameweza kugundua Bwana Ruto yale ambayo yote anazungumza ni urongo. Kuna huyu comedian wetu hapa nchini ambaye anaitwa Njuguna, ameenda ameunda comedy, na unaelewa njia nyingine ya kupitisha ujumbe kuelekea kwa watu ni comedy. Na huyu mjamaa ana address Bwana Ruto kumwambia kwamba wewe ni mkora. So Bwana Njuguna ameweza kumuexpose Bwana Ruto kwamba yeye ni mkora kupitia kwa hii comedy yake. Vile vile Bwana Ruto amekuwa akiwadanganya wananchi kwamba atapunguza gharama ya maisha. Amekuwa akiwadanganya Wakenya kwamba nitakuja kuwapatia ajira, lakini kitu ambacho hakipo. Lakini kitu ambacho kimeweza kuteka anga ya Wakenya kabisa ni ukora ambao Bwana Ruto anapitisha kwamba mtakuwa mnafinya kompyuta alafu ile kompyuta inatoa pesa, inatoa dollars. Sasa unafinya aje kompyuta inatoa dollars kipindi ambapo Marekani yenyewe kampuni ya Google, kampuni za Apple zinawafuta wafanyakazi wao kazi.
Taptengelei hapa, wewe uko Taptengelei, lakini unafanyia kazi kampuni iko Marekani na unafinya kompyuta, unaenda nyumbani na unapata dola. Ama mnataka namna gani? Makikile kisete katam ak tai anan kikile ne? Tos temena kochil murechu ochil kompyuta kityo ochil ing yu kotkonyo kasit. Ak tibik.
Umeweza kumuona Bwana Njuguna akipitisha ujumbe wake vizuri kabisa. So njia moja ama sababu ya kwanza ambayo imeweza kufanya ndugu zetu kutunga wimbo kama huu wa mapinduzi ni kwa sababu ya Bwana William Samoei Arap Ruto yupo na ukora mwingi. Hamna kitu ambacho ameweza kukitimiza.
Na nielewe mtazamaji wangu, sababu ya pili, Bwana Ruto has become too common. Bwana Ruto sasa hivi unaweza kumpata yuko Nandi, anawaambia watu ukora huu. Kesho yuko upande wa Bomet, anawaambia kwamba nitatenga kazi za ajira za online digital. Kumbuka kwamba kipindi ambapo alikuwa Nandi hajaweza kutimiza zile. Hebu niambie mtazamaji wangu, pita 47 counties zote. Kila wiki kaunti yake, wiki kaunti yake. Sasa hebu niambie utakuja kuketi lini chini alafu kuje kutimiza hizo ahadi zote? Na hizo wakati ambapo anaelekea upande wa counties, kumbuka kwamba kuna wakati mwingine ambapo ana break anaelekea katika rubaa za kimataifa. So Bwana Ruto ile kuzurura zurura kwake anaonekana hapa na pale kumeweza kumfanya ameanza kukaa too common, na wananchi wamesema kwamba huyu mtu mwenye anazurura zurura anafaa kuondoka, wale watu ambao wako na maendeleo waweze kuingia kwenye kiti. Na nielewa sababu ya pili, Ruto has become too common. Yeye hamna kazi, hamna siku ambayo ameweza kuketi kwa ofisi kufanya kazi. Unampata ndio yule Marekani, ndio yule Kiambu, ndio yule Kakamega. Kama sasa hivi yuko upande wa Kakamega, mahala ambapo anapiga siasa. Sababu ya tatu is high taxation. Hii high taxation, mtazamaji wangu, imeweza kusababisha high rate of unemployment hapa nchini. Ama nadanganya mtazamaji wangu? Sidanganyi. High taxation imeweza kulead to high rate of unemployment. Sasa hivi uweze kupita kwa kila kijiji, utasikia vijana wengi wanalia kwamba hamna kazi. Bwana Ruto anawadanganya wananchi kwamba atawatengea kazi za online digital, kazi za mjengo ziko, lakini hajawahi chukua hatua ya kuweza kufuatilia zile kazi kama ziko. Hajawahi chukua hatua aweze kuona hii high taxation ambayo ameweza kuleta imeweza kusababisha watu wangapi kuweza kufutwa kazi. Mfano, tukizungumzia sasa eneo la Rift Valley, tukielekea upande wa Uasin Gishu, upande wa Eldoret, kuna kampuni ya aliyeweza kugombea kiti cha ugavana upande wa Eldoret, Bwana Kiprotich Bundotich. Ya, Bwana Kiprotich Bundotich yuko na kampuni yake ambayo imeweza kuajiri watu wengi, mtazamaji wangu. Lakini sasa kutokana na kwamba high taxes zimeweza kuletwa hapa nchini, kampuni yake inatozwa tax nyingi, kampuni yake inagharamika kuweza kununua mafuta kwa pesa nyingi. Yule Kiprotich Bundotich ameweza kulazimika kuweza kupunguza idadi ya wafanyakazi. Kumbuka kwamba wale wafanyakazi ambao wameweza kupunguzwa kutoka kwa ile kampuni walikuwa wanategemea mkate wa kila siku kutoka kwa ile kampuni. So jamii zao zinaenda kulala njaa. Watoto wao ambao walikuwa wanategemea baba yao ama mama yao aweze kupata pesa kutoka kwa hii kampuni, awachukue shuleni, wataenda kuacha masomo ama wataenda kupata masomo kwa upungufu, kwa sababu siku nyingi utapata kwamba wanafukuzwa kutoka shuleni waende kutafuta karo kutoka nyumbani. So kutokana na hii taxation ambayo iko juu, ambayo imeweza kulead to high rate of unemployment, imeweza kufanya hawa ndugu zetu kutoka upande wa Kalenjin kuweza kutunga wimbo ambao unapitisha information kuelekea kwa watu wengi kwamba kuwa tayari 2027 msimchague huyu mtu. Huyu mtu ni mtu wetu, lakini tumegundua kwamba ni mgora. Ni mgora. Na nielewa mtazamaji wangu, tumeweza kugundua kwamba ni mtu mkora. Tumeweza kuelewana mpaka hapo? Na sababu ya mwisho mtazamaji wangu ambayo imeweza kuwafanya wananchi hawa kuweza kutunga wimbo huu, ukiweza kuangalia hali ya uchumi imeweza kukaa mbaya. Bwana Ruto aliweza kuambia Wakenya kwamba hataweza kukopa, lakini chini ya utawala wake mikopo ni ile ambayo inafuatana hivi. Yaani mkopo huu ukiingia tayari asha apply mkopo mwingine. Na nielewa mpaka hapo. So kutokana na kwamba aliweza kuwaadaa Wakenya kwamba yeye hataweza kukopa, hataweza kuwachukua Wakenya kuelekea kwa shimo ya madeni, na sasa hivi anakopa, imeweza kufanya Wakenya wengi kuweza kumchukia na wanataka mabadiliko.
Na nielewa. Na sababu nyingine ya mwisho and maybe finally, kuweza kuangalia Bwana Ruto aliweza kuwa promise wa Kenya heaven, na sasa hivi ameweza kuwachukua hell. Aliwa promise wa Kenya kuelekea heaven kwamba makanisa yatakuja kuheshimiwa, lakini siku hizi hamna makanisa ambayo yanaheshimiwa. Kule kanisani ndipo anapiga kelele, kule kanisani ndipo anaweza kupiga siasa. Aliweza kuwa promise wa Kenya kwamba atawapea ajira, atawapea kazi, taxes atapunguza, atarahisisha biashara ziweze kufanywa hapa nchini, lakini ameweza kuwachukua hell. Aliweza kujenga taswira miongoni mwa Wakenya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga alikuwa ni mbaya. Uhuru Kenyatta alikuwa ni mtu wa pombe, Raila Odinga alikuwa ni mtu mganga. Sasa hivi watu wameweza kugundua kwamba yule mtu ambaye walikuwa wanasema kwamba ni mganga, yule mtu ambaye walikuwa wanasema kwamba ni mtu wa pombe, wale watu walikuwa ni viongozi wazuri kuliko huyu mwenye alikuwa na act kama Deputy Jesus, lakini matendo yake ni mabovu. Anyway, wazo lako ni lipi? Mapinduzi yameanza tayari, kwani nyinyi hamuoni? Hamuoni mapinduzi? Wazo lenu ni lipi kupitia kwa huu wimbo ambao umeweza kutungwa? Sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usikose kupiga subscription.